Kwa majina naitwa Francis Samuel, ni afisa masoko kutoka kampuni ya Harvest Point Limited yenye makao yake makuu Dar es Salaam. Tumekuwa tukifanya shughuli za kushirikiana na wafugaji, sio tu kuwapatia chakula bora, lakini ikiwemo pia na kuwapatia taarifa ambazo tunaamini zitawasaidia kwenye ufugaji wao endelevu. Tumekuwa tukitafuta taarifa kwa namna mbalimbali, kwa mfano tunapata taarifa kutoka kwa International Livestock Research Institute na wenzetu wa Food Action Alliance. Hii yote ni kupata taarifa ambazo zitatusaidia sisi kama kampuni kujua ni kwa namna gani sasa tunaweza tukafanya kazi na mfugaji na mfugaji akapata matokeo. Wafugaji wengi wamekuwa wakifuga lakini wanafuga kwa mazoea. Na ukizingatia pia hali ya hewa tulionao sasa na ile tuliokuwa nayo nyuma ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sisi kama kampuni tumekuwa tukijikita sasa katika kufanya tafiti mbalimbali na kushirikiana na taasisi zingine ambazo zimekuwa zikifanya tafiti hizi kwa lengo moja tu la kupata maarifa ambayo yanaweza yakatupeleka kule ambako tunatamani kuwa. Juzi tulikuwa tupo kwenye jukwaa ambalo lilikutanisha wafugaji wa karibia dunia nzima, watu kutoka Zambia, kutoka Marekani, kutoka Australia ambao tulikuwa tuna mkutano pale Serena Hotel. Jukwaa liliangazia mambo mengi sana ikiwemo pia na fursa iliyo katika ufugaji. Fursa iliyo katika ufugaji ni kubwa sana. Kuelekea katika mwaka 2030 kuna fursa kubwa sana ya ufugaji ambao sasa sisi kama kampuni pia tumeweza kukaa chini na kuja na mpango mkakati ambao sasa utaweza kufanikisha sasa tunaendana sana na ile dhana ya ufugaji kwa kuunga mkono wa juhudi za serikali katika programu yao ya BBT. Kwa hiyo tunakaribisha sana vijana ambao tayari wameshaunga kwenye vikundi. Kama tunafahamu, serikali imekuwa ikitoa mikopo kwa vijana ya 10% na vijana wengine pia wamekuwa pengine hawajui cha kufanya au wana cha kufanya lakini maarifa ya kufanya kile kitu ambacho wanataka kukifanya bado hawajaweza kuwa nacho. Kwa hiyo kama Harvest Point tunawakaribisha vikundi vyote vikiwa ni vya vijana, vya kina mama ambavyo wamekuwa wakijikeza katika ufugaji. Sasa sisi tutakuwa ni partnership wao wa kuwapatia maarifa ya ufugaji, kuhakikisha kwenda kule wanapotakiwa kwenda na kuhakikisha sasa tunapunguza sasa ile dhana ya ukosefu wa ajira katika taifa letu kupitia kampuni yetu na kuinga mkono kwa vitendo serikali ya awamu ya sita.